Nianze na taarifa ya tanzia ambapo Nyandarua nominated MCA Beth Wahito dies in a road accident after her car hits a bus near Heritage Hotel, Naivasha, along the Nairobi-Nakuru Highway, police say. Nimeona Rais Ruto kupitia ukurasa wake wa Facebook usiku wa leo aliandika kwamba "We join the family and the people of Nyandarua County in mourning the passing of Mheshimiwa Beth Wahito. She was a solid grassroots mobilizer and a steadfast UDA supporter who subscribed to progressive politics. Beth will best be remembered for the many fresh ideas that transformed the lives of the people of Njabini. Rest in peace, Mheshimiwa Beth." Lakini Wakenya nao kwenye comment section watakushangaza sana kwa sababu wakati naangalia ujumbe wa William, yani hapa kwenye sehemu ya comments watu hawataki mchezo, eh? Yani mtu anasema "I bet she swallowed a wheelbarrow 20, eh? 22nd, okay, 22 months to go one term." Mwingine anasema hapa "Did she hit herself on the wall too?" Hmm? Mwingine anasema if Ruto, yani watu, yani "You are good in morning", na anatusiwa hapo sasa, hata siwezi nikataja ni nini huo mtu ameandika. Anyway, poleni kwa familia ya mheshimiwa, lakini pia vile vile na unajua kuna watu wengi when it comes to kifo, watu wengi wanakuwa affected and sio kitu cha kuchekelea au kusema kwamba jamani tunafurahia kifo cha mtu, sio. Anyways, ukiachana na taarifa hiyo ya tanzia, unajua kuna mbunge nimemwona anatoka huko Pokot anaongea vitu vya ajabu sana kuhusu maandamano ya tarehe 25 June and yule mbunge anasema eti sijui kuna vijana sijui wataenda wapi na nini, and pia I think ni kama anasifia kitu ambacho kilitokea juzi wakati vijana walionekana kwa marungu pale town wakisumbua watu ambao walikuwa wanafanya maandamano. Yani nimekuwa shocked sana. Anasema eti atapeleka vijana na vitu kama hivyo. Sasa maafisa wa polisi sasa hivi wanaangalia tu, hawafanyi kitu. Afu baadaye after vitu vimechafuka chafuka ndo utasikia, oh, sasa tunafanya uchunguzi, tunataka tuwatafute wale vijana, sio walikuwa kina nani na nini, hatujui walitoka wapi na vitu kama hivyo. Inashangaza sana. Sikiliza kitu ambacho kiongozi alikuwa anazungumzia.
Mkuje wiki ijayo ndio mjue vijana ya Pokot wako wapi. Vijana mko wangapi wako tayari kudefend serikali? Twende Nairobi, twende Nairobi, tupambane na hao, tuwaonyeshe, waone noma, waone shida, wasirudie, wasiletee uoga. Sasa wacha niwaambie, walilia kwa rungu hiyo kidogo ya juzi, lakini wacha wajaribu wiki hii. Wale vijana watatoka sehemu hii, watawaonyesha maana ya kukimbia ni nini. Hiyo matumbo yao imejaa mafuta, tutawakimbiza mpaka mafuta yote iishe kwa mwili. Nasikia wale.
Si hata nyinyi mnaona anazungumza kitu cha kijinga sana, lakini sasa cha ajabu ni kwamba hawezi akatafutwa, hawezi akafuatwa. Why? Siri ya kutofuatwa na maafisa wa polisi kwenye taifa letu sasa hivi inaonekana ni kusupport serikali. Yaani wewe ukianza tu kusupport serikali hivi uko vizuri, tena unaweza ukafanya chochote ambacho wewe unataka. Hiyo ndo maisha ambayo tunaishi, mtazamaji wangu. Sasa baadaye hawa vijana utakuta watapelekwa sawa CBD, wapewe marungu, waanze kufanya hivyo vitu, watu mali zao ziharibike, wanaiba wanaiba, wakishamaliza kuiba ndo unapata polisi au hawa wakubwa wa maafisa wa polisi wanafanya press hapo, tuseme kwa mfano kama ni headquarters, wanaanza kusema namna ambavyo ndo wanataka kufuata na nini na nini ilifanyika, wakati vitu kama hivi hapa vinafanyika na hawataki kufuatilia, eh? Kwani mimi kama mwananchi, okay, nafaa kuprotect serikali vipi? Kwa hiyo njia ya kubebana na marungu town na kupiga wengine ambao wanafanya so kati yangu mimi ambaye nimebeba rungu na yule ambaye anafanya maandamano, sote tumekutana town, who is right and who is wrong?
Mimi ambaye nimebeba rungu naenda kupiga watu ambao wanafanya maandamano, nafanya kitu ambacho kinatakikana kweli? So viongozi, acheni kudanganya watu, acheni kudanganya vijana, acheni kutumia vijana wakati wa vita tu. Mkiona vitu hasa mnatakiwa au mnataka mtetewe, ndo vijana sasa wanapewa 2,000 2,000 au 1,000 au 500 na rungu, wanaenda town kufanya hivyo vitu ambavyo sio sawa. Sawa, we all understand kwamba kupata kazi sio rahisi na pesa ni tamu, lakini sio kwa njia hiyo. Hatuwezi tukapiga hatua kama hivi, ni vitu ambavyo tutaendelea kuvi-entertain. Hiyo kwa upande wangu siwezi nikafanya nini, siwezi nikasupport. Like the other day mliona kitu ambacho kilifanyika. Sakaja unajua anakataa mpaka leo. Sakaja anakataa, Sakaja anakataa, sio yeye amehusika. Ameandika mabarua, nimekwambia hata kwenye video yetu ambayo tumefanya. And kwenye hii video nataka ni muonyeshe huyo Sakaja. Kama anaweza akaiona hii video aione. Nataka nimuonyeshe na prove. Si anasema sio yeye alipanga. So wale ambao hawajaona hiyo video, naomba muione kwanza hii video ya Sakaja. Then niwawekee sasa video ya vijana wakiprove kwamba sisi ni watu wa Sakaja na tumekuja CBD na hakuna kitu ambacho kitafanyika. Tazama hii video.
Fellow Kenyans, dear Nairobians, over the past few days, I've observed with deep concern the circulation of false, malicious, and politically motivated allegations against me. I would like to say it for the record, and let me be clear and unequivocal. I have never and will never sponsor violence of any kind. My entire political life has been anchored on Siasa Safi, which upholds human dignity, the rule of law, and the democratic rights of every Kenyan. I have never used violence to gain power, and I never will. My record speaks for itself. These accusations are not only false, they are a desperate attempt by certain well-known individuals whose political careers are marked by violence, by intimidation, by chaos, who have gone as far as to hire goons to come and infiltrate protests and say that I'm the one who sent them, so as to taint my name and to gain political mileage. They have cheapened the cause of our young people. Fellow Kenyans, let us not be hoodwinked. Some have even gone as far as giving them county paraphernalia to say that they work for the county government or that they are my supporters. Nothing is farther from the truth. I urge you, Nairobians, not to be deceived. Let us not allow rogue politicians to hijack serious matters for selfish gain. The recent and tragic events, including the injuring of many, mugging, the shooting of the trader Boniface Kariuki, demand justice, not sideshows or destruction. Shifting the focus to unverified claims against me is not only dishonest, it dishonors the victims, the business owners who are counting losses in the millions, the people who have lost loved ones, and the people of Nairobi. I urge the relevant authorities to conduct thorough investigations and bring these individuals to justice. As leaders, we must operate strictly within the bounds of the law, with restraint, professionalism, and an unwavering respect for human rights. To every Nairobian, I assure you, my office remains open, transparent, and committed to serving you. Do not fall for this politics. It is like what has happened before many times, where people are given t-shirts and colors of opponents to act in a certain way to make the opponent look bad. It is too simple, too simplistic for our minds. As your governor, I remain committed to the rights of those who protest, as I have shown in the past, who have given safe passage, where we were given ambulances, provided health facilities, provided even venues for the concert of peace, because we believe in that right. But we must condemn those who seek to take advantage of legitimate protests to incite violence and destabilize our city. We will not allow criminal elements to hijack our democratic space. I urge all Kenyans and the people of Nairobi to reject violence and criminal behavior as they take to the streets this coming week. I have spoken to the command of the police to assure peaceful demonstrators that they will be protected as they express their rights. And that must be done within the confines of the law, as enshrined in our constitutions. Let the police do their job to protect life and property. Let us uphold the Constitution. Let everyone respect the law. Violence, riots, chaos are not signs of democracy, and there will be no such going forward. We will protect our city and our beloved country in accordance to the law. May God bless you. May God bless Nairobi.
And may God bless Kenya.
Gavana, wewe umepanic. Umepanic na next time ukipanga panga na make sure hawajakutaja kwa sababu unakataa na wao wenyewe kuna video yao. Nataka niweke hiyo video hapa governor. There is no way utatuconvince kwamba hawa watu hawakujui or wewe huwajui or haujapanga. Kama sio wewe ulipanga, then ulipangana na mtu mwingine akapanga. It's that simple. Ya, kwa sababu hamwezi mkatuchezea. Hamwezi mkatuchezea bwana. Hii video inatuambia kitu ambacho kilifanyika.
Iko inachukua, iko rada, iko rada. Halo, halo. Sakaja wewe. Sakaja wapi? Sakaja. Senti hapa.
Lakini kusema tu kweli, meli ya UDA imezama. Au na nyie mnaona kuna kitu kingine kinaweza ikatokea sasa hivi? Meli ya UDA tayari imezama and hakuna kitu kingine. Wakijaribu kutupanga hivi, tunawapanga na sisi hivyo hivyo wanavyotupanga. Akijaribu kusema sio yeye, tunampa na video wale wakimtaja. Sasa hivyo hivyo walivyomtaja, yeye ana uwezo gani sasa wa kusema jamani, sio mimi? Or wanamjua tu, or wanampenda tu, yani wametoka tu mtaani wanaendesha mapikipiki zao wanakuja town kumsifia. Sometimes mnatakiwa kujua kwamba watu wamechanuka bwana. Hivi vitu sasa hivi tunavielewa vizuri sana. Anyways, tarehe 25, bila shaka kuna wale ambao wanauliza so this time round inakuwaje, maandamano inafanyika kwa sababu gani? Labda kuna mtu anaweza kaa anaulizia or ni finance bill ya mwaka huu. Hapana, imagine finance bill ya mwaka huu walipitisha, ilishapitishwa hiyo. Kwanza waliipitisha kimya kimya. Hata ile ya juzi nimemsikiliza Kimani Ichung'wah akisema, nikashangaa sana Kimani Ichung'wah akisema hata ile ambayo watu walikataa walipitishaga December na ilipita. Nimeshtuka sana kusikia hivyo. But again hivyo ndo wanataka kufanya na ndo hata wameifanya sasa hivi. But hii ni siku ya makumbusho tu. Watu wanakumbuka vijana ambao walifariki. Wengi wao walipigwa marisasi na maafisa wetu wa polisi. And bado vita inaendelea ya kusimamisha mauaji ya hovyo, and watu mmekuwa mkishuhudia mambo ya ajabu sana kutoka kwa maafisa wa polisi, lakini pia vile vile ambayo inachemshwa na viongozi mpaka unaona inafanyika hivyo, jua imebarikiwa na viongozi, and kwa upande wao wanaonaga ni kitu kizuri sana. Same same person Kimani Ichung'wah huko kwenye bunge alinaswa akisema jamani, maafisa wa polisi wapewe heshima na vitu kama hivyo. Sasa unashindwa kuelewa ni heshima gani hiyo wakati watu wanauawa. And Boniface Mwangi I think alitengeneza I think ka documentary fulani kadogo tu, alishoot video akiwa nje ya parliament pale leo akiwa anaelezea watu what will happen siku hiyo, nini na nini watu wanatakiwa kufanya. And of course itaonekana kama ndo viongozi wana sponsor, but again si mnaona tu vitu ambavyo vinafanyika jamani. Sio kitu ambacho inahitaji sponsorship, si ndio? Ni kitu ambacho kinaweza kikafanyika bila hata mtu kulipia au kufanya nini. Watu watajitokeza, there is nothing like kulipwa hapa. Yeah. Kama ni kulipwa hata sisi hapa tungekuwa tunalipwa, lakini sasa kwa nini tulipwe kwa kitu ambacho kinaonekana tu kinatakiwa kwenda hivi na hivi na hivi, au sio? So ione kwanza video, though nitaiweka kwenye rangi ya nyeusi, nyeusi not nyeusi but nyeupe, at least kuna sehemu kuna damu, isilete shida na watu wa YouTube. So tazama hapa ndio tuendelee.
Wakenya wenzangu, hamjambo. Hii mwaka on June 25th, nataka kuambia kwamba lazima tukumbuke wale vijana ambao waliuliwa na serikali. Walipigwa risasi kwa hii barabara ya Parliament Road. They were innocent, they were in the streets ku protest for lower taxation. Walikuwa vijana ambao hawakuwa na makosa, hawakuwa wakora, wakauliwa na serikali ya Ruto. Lazima tuwakumbuke, tusiwasahau. Walimwaga damu yao kwa sababu ya nchi hii yetu. So on June 25th is a national holiday. Hakuna kwenda kazi, hakuna kwenda shule, either tukae nyumbani ama tuende kwa barabara tuwakumbuke. Upeperushe bendera ya Kenya in their memory because their sacrifice should never be forgotten.
Hao vijana walikufa ndio tutembee. So in their memory we must pause for one day, June 25th, and celebrate their lives. June 25th is a national holiday. Wherever you are, stop and remember those who paid the highest price for our freedom and for Ruto to go, because Ruto must go. Lazima aende. Ni mkora, ni muuaji, ni wazimu. And you cannot be led by a madman. We refuse. So stand up and be counted. Do not fear. Get up, stand up, fight for your rights. Usitiki kuwa slave wa serikali ya Ruto. So nakwambia kwamba hiyo day ni haki yako kuandamana ama kukaa nyumbani, lakini usiende kazi, usiende shule. Kama huwezi enda kwa barabara, kaa nyumbani. Let's remember our heroes because they deserve to be remembered.
Sasa hivi tunahesabu tu masaa alafu ifike hiyo tarehe 25. Najua watu wanaisubiri sana. And kama ikitokea hawa watu wana mipango ya kurudia makosa ambayo walifanya, kama bado wana mipango ya kufanya vitu ambavyo vilifanyika huko nyuma, then hii ni kama test kwa Mr. President. Awe mtu mjanja sana, yani asiingie kwenye hiyo box. Kama anataka kusurvive kwa sasa hivi, yani kwa muda huu mfupi ambao umebaki, hatuzungumzii hata kusurvive 2020. Nishakwambia meli tayari isha nini, imezama, si nimekwambia hivyo? So kama anataka kusurvive kwa kipindi hiki ambacho kimesalia, apambane sana yani. Yani kwa upande wake anatakiwa kupambana, awe mjanja kwenye kudeal na watu tarehe 25. Kama hata we kama afisa wa polisi wafanye the same same thing. Sasa hiyo sasa hatujui hata itakuwaje sasa. Hatujui itakuwaje. Sasa anaweza kawa president, anaweza kawa analindwa, inaweza ikawa hakuna mtu ambaye anaweza akasema kitu, but trust me itakuja kumletea shida sana. Na nilikuwa nawaona akina Judge Maraga and akina Kalonzo Musyoka wakisema, hey, this time round ukiua watu, sikiliza hapa mtazamaji.
And so, although the canon says the second anniversary, but I think the majority of Kenyans, they will remember that the 25th of June last year was the day when Kenyans, under the Constitution, Constitution 2010, chose to exercise their sovereign rights, because Article 1 of the Constitution, I think the canon was referring to Article 37, says that sovereign power belongs to the people. And the people can choose to exercise it either directly or through their elected representatives. All the Kenyans, young Kenyans did last year on the 25th of June was to petition their representatives. But in so doing, they were killed, they were maimed, and I think the preacher for the day gave us some wonderful statistics back according to the Kenya Human Rights Commission. And we are saying that this country belongs to all of us. And we know that the future will stand bright if at this critical time when the country is at a crossroads, Kenyans hold together. We can never surrender, nor give way. When, for example, there's only been one inquest since the killings of 2023 and 2024, 120 people plus. There's only one inquest, that of Rex Masai. And we know that the state, I mean, those in rulership are trying to cover up with that one inquest. We want to suggest here the inquest be done for all the Kenyans who have been failed by the police bullets, not just one, the 60 of them, plus the other 60. And now, well, the gentleman who was protesting inside the church, saying that hawkers' rights are also human rights. That's a very powerful statement. And we need to stand together in solidarity. We call again on the police to now know the world is watching. If they come out and shoot Kenyans on the 25th, things will never be the same again.
Lakini pia nikimalizia, siwezi nikasahau watu wa Mwiki, watu wa Kasarani ambao pia wiki hii wamekuwa na muda mrefu, naweza nikasema hivyo. And niliona kuna afisa fulani wa polisi ambaye alimpiga mtu risasi tena hadharani. Nikashangaa kuona bado Yaani tunaendelea kuipigia kelele hii story au swala la police brutality, lakini kuna bado maafisa wa polisi ambao sijui sasa ndo nini inaendelea, bado wanaendelea kufanya the same same thing ambayo tunaendelea kukataa jamani. Eh? So nilikuwa nasubiri kuona huyu mbunge atasemaje. Ndio amekuwa UDA, though alikuwa independent, si ndio? Anaitwa nani? Karuri ama ndo nani yule mbunge wa Kasarani? Nimemwona amezungumza, but kuzungumza huwaga haitoshi bwana. Wanatakiwa kuchukuliwa hatua maafisa wa polisi. Kuzungumza tu. Kwanza viongozi hata hawafai kuzungumza tu. Kwanza wao wanafaa kupush. Sisi ndio tunatakiwa kuzungumza. Sisi unajua hata hatuwezi, okay, as much as kuongea pia ndo moja kati ya njia ambazo unaweza ukatumia kupush, but again viongozi wana uwezo. Wana uwezo, si ndo serikali yao sasa wale na wako UDA na wana support serikali. Kwa nini wanashindwa kushughulikia vitu kama hivi? Wanafaa kupambana sana. So tumalize na clip cha huyo mbunge akizungumzia mauaji, lakini pia vile vile maafisa wa polisi namna ambavyo wamekuwa wakioperate wakati wa vurugu huko Mwiki, Kasarani. Na ukimaliza hakikisha una subscribe kwa sababu kuna mambo mengi ambayo bado nakuletea hapa mtazamaji wangu. Bye bye.
I'm here to address a few unfortunate incidents that have happened in Kasarani over the past few days. The first incident I want to address was the brutal rape and murder of a young lady by the name Abigail in Kasarani area, Mwiki area of Kasarani, who was found murdered. And I want to condole with the family and send my deepest condolences to the family. There was a femicide task force that was formed because of the rising cases of femicide in this country. We're yet to see any progress or any work that has come out of it because the incidents keep happening. For this one, I want to again ask the police to make sure they do a thorough investigation so that the perpetrator is found and booked and justice taken against the perpetrator. The second incident is an unfortunate one because the first incident I've just mentioned triggered a series of protests in Kasarani. Unfortunately, again, we have seen a very drastic case of police brutality whereby protesters were met with unnecessary force. The live bullet of a policeman ended the life of one of our Kasaranian people, and I would like to ask the Inspector General of Police to ensure that this perpetrator, who is now a policeman, we are seeing so many cases of police handling protesters with a lot of force, in this case a live bullet. I would like to ask the Inspector General of Police to have this gentleman arrested. Apparently there is footage of the incident itself. There's footage of a policeman firing a live bullet into the crowd, which is suspected to be the one that took the life of our young gentleman. So again, this one, in the next few days, we would like to see this particular policeman arrested and arraigned in court so that he can face justice. These rising cases of police brutality in terms of how they deal with protesters, they need to come to an end. The reason the people took to the streets in Kasarani, we've had too many cases of insecurity, all the way from Ruai to Clay City, especially in the Mwirigo area, and then all the way down to Mwiki and Kasarani. The reason people are going to the streets is because they don't feel safe anymore. If the security apparatus is failing on their job of protecting Kenyans, then they feel they have to take to the streets or arm themselves so that they can secure their homes. We need to tackle the issue of insecurity in Kasarani. Again, Inspector General, there is a problem in our area. I want to speak specifically in my area of Kasarani, whereby there is too much insecurity. And that is the reason people are coming to the streets in terms of protesting. And they should not be met with police brutality. So there are two issues here to investigate: the police brutality that is happening to our people, and secondly, the cases of insecurity, which fall squarely in the docket of the Inspector General of Police.